Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mpendwa mwandishi wa Jibu News TV na gazeti la Jibu la Maisha, jina langu naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana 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 kwetu wa Tanzania Assemblies of God kwamba maono aliyotupa Mungu ya kuwa na chuo cha taifa cha kuwawezesha wainjilisti wa taifa letu sasa yametimia. Na leo tarehe 6 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa Bwana wa 2022 tumekizindua rasmi chuo hiki ambacho kwa kuanzia tumekizindua kikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 90 wa kike na wa kiume wa ngazi zote, taifa, sehemu, hata idara na makanisa mahali pamoja, walioitwa katika huduma maalum ya uinjilisti. Na majengo hayo matano, mawili katika hayo ni mabweni ya wanawake, moja la wanawake, jingine la wanaume, na jengo moja ni la madarasa na ofisi ya mkuu wa chuo na jengo la walimu. Na jengo mojawapo ni la multi-purpose hall, kwa maana ya kwamba linatumika kama jengo la ibada, chapo na kwa ajili ya kama dining hall, ambalo pia liko attached na jiko. Jengo ni nyumba ya mkuu wa chuo ambayo imejengwa katika hadhi na katika standard za kimataifa. Na katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, mfumo wetu wa elimu, kila mchungaji anayesoma katika chuo cha Tanzania Assemblies of God, huyo mchungaji au huyo mtumishi anasoma maeneo yote ya Biblia na maeneo yote ya theolojia. Anasoma tunaita practical ministry, elimu ya matendo. Anasoma systematic theology ambayo ni fundisho mbalimbali. Anasoma missiology kwa maana ya umisheni. Lakini pia huyu mtumishi anasoma eneo la biblical studies, ambazo ni vitabu vyote vya Biblia. Sasa lakini ukumbuke hawa watu wameitwa wengine kuwa wainjilisti na wako katika masomo hayo ya jumla. Sasa na kwa kweli lazima tukubali kwamba kule shuleni kwenye vyuo vyetu vya Biblia masomo yetu yanaegemea sana sana kumwezesha mchungaji na kumwezesha mchungaji. Sasa ndio maana inaitwa college multi discipline training, multi faculty mbalimbali training, yani una train wewe katika ujuzi mbalimbali. Sasa ukishasoma ile elimu ya jumla, kuna kitu kinaitwa institute au taasisi ya mafunzo. Sasa taasisi ya mafunzo ipo katika kumwezesha mtu katika eneo maalum la wito wake, kumpeleka kwa kina zaidi, kwa mapana zaidi, kwa marefu zaidi, katika kina kile cha wito wake, ili aweze kufanya vizuri sana katika kile kina chake. Sasa katika huduma tano tulizopewa na Bwana, maana Bwana alipopaa aliwamwagia watu vipawa. Moja ya kipawa ambacho Mungu ametupa ni huduma ya uinjilisti. Kwa hiyo tumeona kama kanisa la TAG katika kumwezesha huyu mwinjilisti tuwe na taasisi maalum ya mafunzo ambayo itasharpen their skill, ujuzi, their competency, uwezo, their knowledge, elimu, na utanoa tabia pia na matendo ya utendaji katika hiyo huduma. Na tukaona kwamba kama kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, uwezo huo tunaoujenga umwezeshe huyu mtu kufanya huduma ndani na duniani kote, kwa sababu Africa, when it comes to spirituality now, is the hope of the world, ndio tumaini la dunia. Kwa hiyo tunataka kuandaa watendakazi ambao Mungu atawatumia dunia nzima kutoka hapa, na ndio maana jina la chuo tunasema Global Evangelist International Institute, I mean Training Institute, Global Evangelist Training Institute, yani GETI kwa kifupi. Kwa hiyo watu kutoka dunia nzima watakuja hapa, watasoma, watafundishwa, watawezeshwa. Sasa hapo nimeongea katika elimu ya utumishi kwa mapana, elimu ya utumishi. Lakini katika elimu ya utumishi kuna mambo mawili, kuna nadharia na kuna vitendo. Sasa kwenye vyuo vyetu vya Biblia nadharia ni kubwa zaidi kuliko vitendo, lakini hiki ni chuo cha vitendo, cha vitendo. Kwa hiyo kutakuwa nadharia, lakini zaidi sana nini? Vitendo. Na mwisho wa siku malengo yetu ya kanisa kutimiza agizo kuu yatimie la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na mwisho wa siku malengo yetu ya mpango mkakati, mpango wa miaka 13 ya moto wa uamsho, mpango huu uweze kutimia. Na kwa hiyo chuo hiki kitahamasisha na kuwezesha huduma ya uinjilisti katika taifa na kimataifa. Chuo hiki kitaunganisha na kuleta umoja wa wainjilisti wa ngazi zote, kuanzia katika kanisa la mahali pamoja, section, jimbo na hata taifa. Chuo hiki kitaibua na kuinua huduma na vipawa vya uinjilisti wa ngazi mbalimbali. Chuo hiki kitakuza kanisa la mahali pamoja kiidadi kupitia uinjilisti na uinjilisti wa mtu kwa mtu, mikutano ya hadhara, vyombo vya habari na uinjilisti wa kutumia mbinu mbalimbali. Chuo hiki kitaandaa na kuratibu mikutano na makongamano ya uinjilisti kitaifa, kijimbo, kisehemu na kanisa la mahali pamoja. Chuo hiki kitamwezesha mwinjilisti kuweka mikakati madhubuti za ufuatiliaji na za njia bora za uinjilisti wenye mavuno na mafanikio makubwa ambayo unamfanya mtu unayemhubiria abaki kanisani. Chuo hiki kitatumika kuchochea moto wa uamsho na kuutunza utakatifu ili moto wa uamsho unaowaka usizimike. Chuo hiki kitatekeleza dira ya maendeleo ya miaka 13 ya kanisa zuri sana la TAG kwa mapana na marefu yote. Tunamshukuru Mungu, tumepata idara ya elimu ya taifa, ndiyo hardware, ndiyo itasimamia chuo hiki, lakini idara ya uinjilisti ya kanisa letu ndiyo software, itaratibu mambo yote ya uendeshaji, uletaji wa wanafunzi hapa, Na tunamshukuru Mungu tumepata mkuu wa chuo bora sana, lakini bado katika eka hizi 20 za ardhi tunataka tupanue zifikie 25 au zaidi, na bado mahali hapa tunataka kujenga sasa ukumbi utakaoweza kuchukua karibu watu 800. Ukumbi tulionao ni wa kuanzia, lakini hiyo hasa ni mess room, ni chumba cha chakula, japo kwa sasa kinatumika kwa vyote, lakini tutajenga hapa ukumbi wa watu karibu 800. Tunakusudia pia kuongeza mabweni, kwa sababu mwishowe sasa kinaweza kuchukua watu 90. Tunataka kiongezeke mara mbili zaidi, kichukue watu mpaka 180 mpaka 200. Kwa tutaongeza mabweni, tutaongeza pia madarasa. Tuna nyumba moja ya kwanza wafanyakazi kuanzia, tunataka tuongeze nyumba nyingine 5 zaidi hapa katika kampasi hii. Tunataka tujenge ukuta kwa ajili ya ulinzi na usalama. Tutakuwa na seti za kuhubiria hapa, vyombo seti 10 za kuhubiria na mobile van, yaani vyombo vya kuhubiria ambavyo hizo seti zitakaa kwenye aina ya vyombo na vyombo vitakuwa pamoja. Kwa hiyo ikiondoka timu ya watu 9 inaondoka fulu. Hilo hilo gari ndio mimbari, hilo hilo gari ndio stage, na watakwenda kijiji kwa kijiji, kwa sababu field practical itakuwa Mtwara, field practical kwa chuo hiki japo ni cha kitaifa, lakini elimu ya utendaji itakuwa Mtwara, itakuwa Lindi, itakuwa mkoa wa Ruvuma, maana ndio ipo karibu, na inawezekana kabisa wilaya ya Mkuranga, Dar es Salaam, Mkuranga kule na Rufiji kule, ni field practical ya eneo hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa elimu ya vitendo darasani, lakini Ijumaa mpaka Jumapili uwanjani mikutano, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, mpaka kieleweke. Na lengo letu ni hili kwamba wasiomjua Mungu wamjue nani? Wamjue Mungu. Walio gizani watoke gizani waje nuru. Walio njia pana watoke njia pana na waje kwa njia nyembamba iendayo wapi? Uzimani. Lengo la chuo hiki ni kuongeza uwezo, to enhance and propel our ability to seek and to save that which is lost. Kuchochea na kuleta uwezo wa kutafuta na kuokoa kilichopotea na kuvuna taifa na ulimwengu kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na hii ndio kazi tuliyoachiwa na Bwana wetu. Mungu awabariki watangazaji wa vyombo mbalimbali kwa kuwa pamoja na sisi leo. Tumefurahi kwa viongozi wakuu wa mkoa kuwa pamoja nasi katika furaha hii na viongozi wa ngazi zote, na tumefurahi kuona maaskofu wa kanda yote ya kusini, mashariki na wakurugenzi kutoka sehemu za kanda zote za kamati zao za idara zote wamekuwa hapa pamoja nasi, na tumefurahi kuona wananchi wa Lindi na washirika wetu kutoka pande zote za Lindi na Mtwara na Ruvuma wamekuwepo hapa katika sherehe ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Na napenda kutoa wito kwa Watanzania Assemblies of God. Hiki ni chuo chenu, kitembeleeni mkifahamu, kiko hapa Lindi. Lakini napenda kutoa wito kwa makanisa yote ya CPCT. Karibuni mlete wanafunzi hapa. Programu ya mafunzo itakuwa miezi 3 kwa wainjilisti wa ngazi ya jimbo, sehemu na kanisa la mahali pamoja, na kwa wainjilisti wa taifa mwezi mmoja na nusu. Na napenda kutoa wito kwamba tukiombee chuo hiki kitimize makusudi yake, tukisapoti chuo hiki kwa hali na mali kitimize kusudi lake. Na napenda kutoa wito kwa wainjilisti wote wa TAG katika ngazi zote. Wiki ya 3 ya mwezi Januari chuo kitazinduliwa rasmi kuanza kutoa mafunzo. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja wenu kupitia idara ya uinjilisti na kupitia moja kwa moja chuoni, basi muweze kufika hapa na kupata mafunzo. Mungu awabariki mnapokuja hapa na kupata mafunzo. Amen.